Ukiweka hapa Jason Derulo ukaweka na Harmonize, mimi naondoka na Harmonize.
Ati
Ukiweka Jason Derulo hapa ukaweka Harmonize hapa, mimi naondoka na Harmonize. Kuna msanii gani hapa Tanzania anaongoza kuimba na msanii wa Marekani?
Simba la Masimba Dangote,
Mbona hatumuoni BET Awards? Mbona hatumuoni kwenye hizo arena? Mbona hatumuoni kwenye show sasa hivi? Hizo show za Ulaya mbona hatumuoni? Watu tunafanya nani collab na wasanii wa Marekani, tukuone kwenye show za Marekani, tukuone kwenye show za worldwide. Wenzetu wa Nigeria, angalia Wizkid ameimba na Drake, Drake akiwa katika piki yake,
Wizi mwenyewe.
Wiz mwenyewe. Huyu Davido ameimba na Chris Brown, Chris Brown akiwa katika piki yake. Mwanamuziki yoyote Tanzania na Afrika Mashariki anatamani kufanya collab na Harmonize. Mwanamuziki yoyote Tanzania na Afrika Mashariki anatamani kufanya collab na Harmonize. Why? Ni kwa sababu Harmonize ndio mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi ndio mwanamuziki pendwa na ndio mwanamuziki anayefanya vizuri. Kwa hiyo kila mwanamuziki ndoto yake ni kufanya collab na Harmonize. Kama ambavyo ilivyokuwa wakati Diamond anafanya vizuri, kila mwanamuziki ndoto yake ilikuwa kufanya collab na Diamond. Nowadays watu wanatamani kufanya collab na Harmonize. Why? Ni kwa sababu Konde yupo katika piki yake. Konde yupo katika wakati wake.
Inasemekana kwamba Nicki Minaj amemuuliza Johnson kwamba huyo ni nani ambaye umefanya naye kazi.
Wewe bana, sasa na wewe umeshaanza kunani kuchanganya mafaili hapa sasa hivi, sijui umekula vitu gani asubuhi hii. Umekula vitu gani asubuhi hii? Tumeanza kuongea vizuri, naambia Nicki Minaj anaanza sijui.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, mwamba huyo ambaye ana mafaili ya mastaa wote Tanzania na nje ya Tanzania, mafaili yote anayo hapa. Nadhani wengi mnamfahamu Mr. Pimbi mwenyewe, amevaa kofia hapo mtazamaji, kapiga white chepe, au sio? Na leo nimekuja nipige naye story baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye anazidi kukiwasha kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na siku ya leo Diamond ameachia video yake ya Komasava, au sio? Nadhani mnafahamu kabisa Komasava ni ngoma ya aina gani, namna ilivyovunja rekodi ile audio mpaka Chris Brown alifanya challenge. Sasa leo Diamond ameona amshirikishe mle ndani Johnson, mzee wa swala, mzee wa wigo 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 na Snoop Dogg, au sio? Yuko ndani ya Simba la Masimba Dangote ndani ya Komasava. Nikaona Mr. Pimbi utie neno ama uchambue video hii ya Komasava ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Mr. Pimbi, uhali gani siku ya leo?
Safi safi tu, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda, kila kitu kinaenda, ndio jambo la msingi.
Inaonekana kabisa mambo good kabisa kwako Mr. Pimbi.
Mambo ni good good kwa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Sawa sawa.
Mambo ni good good na vitu vinaenda barabara kabisa.
Sawa.
Naam.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya kaka yako bwana Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kuachia video ya Komasava. Nadhani uliona audio namna ilivyovunja rekodi mpaka Chris Brown amecheza. Nikaona nije kwako baada ya video kutoka sasa. Komasava video is out now. Inafanya vizuri, iko namba 1 on trending kwenye YouTube. Nini maoni yako Mr. Pimbi?
Mimi sijaona kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu mimi sijakiona.
Video ya dunia hii.
Video ya dunia, hebu niambie kitu gani kipya katika ile video, ama ni kitu gani katika ile video ambacho kinakuthibitisha wewe ama kinakufanya wewe uone kwamba hii video ni kali, ni super. Kuna kitu gani kipya?
Hujaona namna location zilivyokali, lakini pia Jason Derulo yuko mle ndani, mwanamuziki mkubwa Marekani.
Jason Derulo ni mtu wa kawaida Marekani sasa hivi.
Ati?
Jason Derulo kwa Marekani na worldwide ni mtu wa kawaida. Haishtui, yani kufanya wimbo na Jason Derulo haishtui na wala mtu hatikisiki.
Lakini goma linazidi kwenda viral kwenye mitandao ama kwenye all digital platform, goma linazidi kuvunja rekodi.
Rekodi gani?
We huoni rekodi hizo?
Mimi sijaona kitu kipya cha ajabu, kwa sababu napima, ukiangalia wimbo kama Sensema, sawa, namna ambavyo umefanya vizuri worldwide. Niambie kuna msanii gani wa kimataifa ambaye yuko mle? Wote ni wasanii wetu wa ndani. Na wimbo umefanya vizuri, na wimbo umeenda worldwide. Kwa hiyo mimi nashangaa watu wanavyoshoboka.
Video sijui Jason Derulo, mimi nakwambia ukiweka hapa Jason Derulo ukaweka na Harmonize, mimi naondoka na Harmonize.
Ati
Ukiweka Jason Derulo hapa ukaweka Harmonize hapa, mimi naondoka na Harmonize.
wakikaa pamoja wale wawili.
Nakwambia mimi naondoka na Harmonize hapa, Jason Derulo huyu hapa, Harmonize huyu hapa. Mimi naondoka na Harmonize.
Kwani utofauti wa Jason Derulo na Harmonize ni upi?
Sasa Jason Derulo sasa sana kina Feruzi
Hao ndio malegend wenyewe, malegend ambao wametengeneza game.
ni watu ambao wameshakaa kwenye mainstream, wameshaondoka kwenye system, hawapo kwenye system. Yaani unamshirikisha Jason Derulo ambaye kwenye mfumo na system na muziki wa sasa ambao pale Marekani unafanywa hayupo.
Lakini Johnson ana goma lina views bilioni 1.7, goma linaitwa Swala ambalo lifanya na Nicki Minaj, rapa mkubwa Marekani.
Ukiangalia hiyo goma lina miaka mingapi tangu litoke?
7 years.
7 years mpaka sasa, miaka 7. 7 years ago, miaka 7, kuna kitu gani hapo kipi?
Lakini unapokuwa unafanya ngoma ama kolabo na mwanamuziki ambaye ana views, yani watazamaji bilioni 1 point, huyo ni mwanamuziki ambaye lazima kupeleke international, kama hivi Diamond tayari kabisa anaenda international huyo.
Kama ungempata yule mwanamuziki kipindi kile anapata hao views bilioni, ulikuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi. Lakini unakwenda kumpata huyo mwanamuziki ambaye mwenye views bilioni, ambaye miaka 7 ilishapita, ameshaisha, kashaisha utamu, kashaondoka kwenye game ya muziki duniani, Marekani na kwingineko kote.
Kwamba sasa hivi
Mimi nakwambia, I'm telling you, wewe mwenyewe hivi tuseme ule ukweli, akili laki, tuseme akili laki. Hapo Harmonize yuko pale anafanya show poster, na mwingine hapo huyo Jason Derulo anafanya show leaders. Wewe unaenda wapi? Harmonize poster, viwanja vya posta, huyo ndugu yako wa Marekani anafanya leaders. Wewe unaenda wapi?
Jamani, mtaenda wapi?
Unaenda wapi mtazamaji? Tuambie ule ukweli. Jason Derulo huyo hapo, Konde Boy huyo hapo, unaenda wapi? Hakuna mtu ataenda kwa Jason Derulo. Kuna kitu gani kipya?
Lakini Jason Derulo ni rekoda huyu Marekani, ana tuzo mbalimbali ambazo zipo mjengoni kwake.
Daz Baba naye ni rekoda. Kiuchifu naye ni rekoda. Feruzi naye ni rekoda. Kwa unavyotuambia rekoda, sisi hatuhitaji rekoda. Tunahitaji currently msanii anayefanya. Ngoja tuseme ili tuukuze mziki wetu wa Bongo Flava. Lazima tuseme ule ukweli. Sawa? Ili tuukuze mziki wetu wa Bongo Flava. Wewe nitajie msanii wa zamani ambaye wasanii wa Nigeria wamefanya naye collab. Nitajie msanii wa zamani ambaye ameshaisha utamu. Kipindi anaimba na Rick Ross, wale kina P Square, Rick Ross alikuwa kwenye piki yake. Hawakumtafuta Rick Ross akiwa ameshaisha.
Wala kina P Square.
Hey, Asaki wa Tandale yeye akaenda kumtafuta Rick Ross, utamu wa Rick Ross ukiwa umeshaisha. Sio potential tena. Kaenda kumtafuta yule Omario akiwa ameshatoka kwenye piki yake. Hana tena ushawishi. Haiwezi kukusaidia. Kaenda kumtafuta Nio. Nani yule Nio kwenye Meri, utamu ushaisha, hana tena kitu kipya. Tunataka utafute, sisi tunataka mziki wetu wa Bongo Flava usogee.
Kwani hapa hausogei?
Hauwezi kusogea namna hiyo. Ndio maana Nigeria sasa anafanya, kwani huyo Asaki wa Tandale ndio mara ya kwanza kuimba na wasanii wa Marekani? Kuna msanii gani hapa Tanzania anaongoza kuimba na wasanii wa Marekani?
Simba la Masimba Dangote.
Mbona hatumuoni BET Awards? Mbona hatumuoni kwenye hizo arena? Mbona hatumuoni kwenye show sasa hivi? Hizo show za Ulaya mbona hatumuoni? Watu tunafanya nani collab na wasanii wa Marekani, tukuone kwenye show za Marekani, tukuone kwenye show za worldwide. Miaka miwili kafanya show moja ambayo amefanya Portugal. Kuna kitu gani kipi hapo? Tusiwe tunashadadia vitu bila kuelewa jambo. Tujifunze kudadavua vitu. Wenzetu wa Nigeria, angalia Wizkid ameimba na Drake. Drake akiwa katika piki yake.
Wizi mwenyewe.
Wiz mwenyewe. Huyu Davido ameimba na Chris Brown. Chris Brown akiwa katika piki yake. Si umeelewa? Wenzetu haya, huyu Davido aliwahi kuimba na Meek Mill. Meek Mill akiwa katika piki yake, akiwa tena kwenye mahusiano na Nicki Minaj. You understand?
Lakini ngoja kwanza Mr. Pimbi, unaongea sana mzee wa fact bwana, au sio?
Sawa, naongea.
Unakumbuka kabisa kwamba yani Tanzania ni nchi ambayo ina wanamuziki wengi sana, lakini Tunapozungumzia mwanamuziki Diamond Platnumz, tunazungumzia mwanamuziki ambaye amevunja rekodi kufanya kolabo na wasanii ambao ni wakubwa huko mbele. Hakuna mwanamuziki Tanzania ambaye kafanya kolabo kubwa kama Diamond.
Sasa tunachokitaka, mimi hilo sijabisha na wala sijasema kwamba huyo Asake wa Tandale kufanya kolabo na huyo Amini Johnson kwamba hakuna faida atakayoipata.
Johnson.
Atapata faida. Lakini ninachokisemea mimi, ili tupige hatua mziki wetu wa Bongo Flava, hatutakiwi kushangilia kufanya kolabo na wanamuziki waliokwisha kwenye game, ambao hawapo kwenye game tena duniani. Unafanya kolabo na Jason Derulo wakati hivi sasa kuna wanamuziki wachanga ambao wanafanya vizuri. Kwa nini usiende kufanya na hao? Hii bajeti ambayo unakuta Asake wa Tandale amemlipa Ne-Yo, amemlipa Omario, amewalipa Morgan Heritage, at least Morgan Heritage walikuwa kwenye piki yao, amemlipa huyu bwana Rick Ross na wengine. Angeweza kuikusanya afu akatafuta mwanamuziki mmoja mmoja ambaye ni heavyweight, ambaye anafanya vizuri. Nazungumzia currently, sio alishawahi kufanya vizuri, anafanya vizuri currently, yupo kwenye piki yake kwa kipindi hicho. Mtafute mwanamuziki wa namna hiyo, kwa sababu faida ya kufanya kolabo na mwanamuziki ambaye yupo katika piki yake katika nyakati hizo, maana yake ni nini? Maana yake huyu ndio mwanamuziki ambaye kwa sasa, kwa wakati huo ndio mwanamuziki pendwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye fan base yake ni kubwa. Ukifanya kolabo sasa na mwanamuziki wa namna hii unasogea, kwa sababu ndo mwanamuziki pendwa kwa nyakati hizo. Mwanamuziki yoyote Tanzania na Afrika Mashariki anatamani kufanya kolabo na Harmonize. Mwanamuziki yoyote Tanzania na Afrika Mashariki anatamani kufanya kolabo na Harmonize. Why? Ni kwa sababu Harmonize ndo mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi ndo mwanamuziki pendwa na ndo mwanamuziki anayefanya vizuri. Kwa hiyo kila mwanamuziki ndoto yake ni kufanya kolabo na Harmonize. Kama ambavyo ilivyokuwa wakati Diamond anafanya vizuri, kila mwanamuziki ndoto yake ilikuwa kufanya kolabo na Diamond. Nowadays watu wanatamani kufanya kolabo na Harmonize. Why? Kwa nini hawatamani kufanya kolabo na Diamond sasa hivi wanamuziki? Wanatamani kufanya kolabo na Konde. Ni kwa sababu Konde yupo katika piki yake. Konde yupo katika wakati wake. Lakini Konde ndio mwanamuziki pendwa. Kwa hiyo rai yangu mimi sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Tunahitaji muziki wetu wa Tanzania usogee, upige hatua. Ni lazima tukubali kujisacrifice. Tutafute wanamuziki ambao wako kwenye. I can tell you some example. Mifano haya ambayo Diamond alishawahi kuifanya. Diamond alifanya collab na Davido akiwa katika piki yake. Alifanya collab na Mr Flavour akiwa kwenye piki yake. Sawa, amefanya collab na wanamuziki wengi wa Afrika. Si unanielewa? Vile ambavyo Diamond alifanikiwa kufanya collab na wanamuziki wa Afrika wakiwa katika piki yao. Sawa, afanya hivyo hivyo na hao wasanii wa Marekani.
Inasemekana kwamba Nicki Minaj amemuuliza Johnson kwamba huyo ni nani ambaye umefanya naye kazi.
Wewe bana, sasa na wewe umeshaanza kunani kuchanganya mafaili hapa sasa hivi, sijui umekula vitu gani asubuhi hii. Umekula vitu gani asubuhi hii? Tumeanza kuongea vizuri, naambia Nicki Minaj anaanza sijui.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.